Mitaa ya Ubungo Ubungo hivi. Mzigo umetoka huko umefeli breki.
Hapa sasa ndo tunapohitaji mtu afanye awe professional.
Awe professional. Nini kinaweza kusababisha breakdown ya brake?
After 20,000 kilometers, lakini unakuta mtu hajafanya service.
Niko barabarani, kanyaga breki inakataa, niko kwenye mlima,
Kwenye gurudumu pale kuna vitu vitatu, sawa. Kuna brake shoe ambayo inakuwa na brake lining, alafu gurudumu.
kati ya safari huko. Nitajuaje sasa hii breakdown either sio pump ni nozzle? Huhali gani mtazamaji wa Samol Automotive Podcast, karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu, na leo uko na mimi Wemaeli nikiwa na mwenzangu.
Shamsa.
Leo kwenye podcast yetu tutaongelea masuala ya kuhusu breakdown. Shamsa, unaweza kutusaidia watazamaji wetu wakajua kidogo breakdown ni nini?
Okay. Breakdown ni kitendo cha gari kushindwa kwenda au likasimama moja kwa moja au likawa linaenda kwa kusuasua. Hiyo ndio tunaita breakdown. Na breakdown inaweza kutokea kwa sababu mbalimbali. Inaweza kutokea kama changamoto ya ufundi, inaweza kutokea kama ni ajali, inaweza kutokea kutokana na labda ni brake system imefeli, mafuta, hizo zote ni moja kati ya breakdown za gari.
Breakdown. Kana kwamba breakdown ni kitu chochote kitasababisha gari kusimama bila mpangilio maalum. Yaani hujapanga kusimama lakini imekubidi usimame.
Yeah, exactly.
Na obviously inaweza kutokea saa yoyote, wakati wowote na mahali popote. Kuna aina mbalimbali ya breakdown, za brake nini. Naomba tuanze na hiyo ya brake. Nini kinaweza kusababisha breakdown ya brake?
Okay. Breakdown ya brake inaweza ikatokea kwa pande mbili mpaka tatu.
Ndio.
Mwana, tunaweza tukazungumzia breakdown ya brake pale ambapo matumizi mabaya ya breki.
Yes.
Tunaweza kuzungumzia breakdown ya brake kama ufundi mbaya wa kufanya assembling mbaya. Tunaweza kusema breakdown kwenye upande wa brake kama ikitokea mtu ameshindwa kufanya service kwa wakati, kwa sababu tunasema tunabadilisha zile brake pads zetu after 20,000 kilometers, si ndio?
Ndio.
Lakini unakuta mtu hajafanya service. Kwa hiyo hizi zote zinaweza kuchangia nini?
Yeye anaendaga tu.
Zinaweza kuchangia breakdown ya gari kwenye upande wa brake.
Turudi hapa kwenye fundi. Fundi anaweza akachangiaje, yani kwamba ufungaji mbaya?
Oh, okay. Fundi hapa tunazungumzia inakuwa tu ni masala ya professional. Masala ya professional tukisema mtu sio kipaji chake au mtu amepewa kazi ya kufanya kulifunga lile gari kwenye upande wa brake, sawa, lakini anaifunga hana utaaluma, sijui unaelewa.
Ndio.
Anaenda kufunga, lakini assembling ya vitu kuanzia kwenye tuseme anatoka kwenye clutch pad mpaka kwenye kumaliza mfumo mzima wa brake, amekosea kufanya assembling. Unajua, tunajua tunasema kwamba kufungua ni rahisi, lakini kurudishia kama ulivyokuta inakuwa ugumu. Hapa sasa tunapohitaji mtu afanye awe professional.
Awe professional. Sasa kwa mfano, yani najaribu kuimagine pale ambapo fundi ndo tayari kashaya varanda, niko barabarani, kanyaga breki inakataa, niko kwenye mlima. Unaweza kuimagine tu ni hasara kiasi gani inaweza ikazaliwa hapo.
Obviously ni hasara kubwa sana.
Na tukija kwenye matumizi mabaya, hapo tunamhusisha dereva katika matumizi mabaya. Huenda tukawa tunatumia na tusijue ndo matumizi mabaya. Hayo matumizi mabaya yamekaaje kwa upande wa dereva
Matumizi mabaya kwa upande wa dereva hapa tunazungumzia wakati anashuka down hills, mostly yanakuwaga sana sana kwenye kushuka down hills, kwa sababu tunasema down hills pale tunakuwa na mseleleko mkubwa. Kwa hiyo the higher the acceleration ndo the higher the speed ya tairi itapokuwa kubwa.
inavyokuwa inaenda?
Ehe. Kwa hiyo sasa dereva akiwa na matumizi mabaya ya brake pale ataharibu. Kwa nini? Ukiwa kwenye acceleration kinachokuwa kinaongezeka ni speed ya gurudumu, si ndio?
Ndio.
Na tunajua gurudumu, kwenye gurudumu pale kuna vitu vitatu, sawa? Kuna brake shoe ambayo inakuwa na brake lining, alafu gurudumu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unavyokuwa unafanya matumizi ya breki za ovyo, hili gurudumu unalibana, unajaribu kulibana gurudumu kila wakati kwenye high speed, sawa? Kwa hiyo ile brake lining Inaenda ikiisha,
Inaisha. Inalika, ikilika mpaka
inaenda ikilika wakati mpaka inafika hatua sasa ile brake lining inakuwa imeisha moja kwa moja. Kwa hiyo inabakia chuma ya gurudumu na chuma ya brake shoe. Hapo katikati kinachotokea ni friction ambayo inaweza ikaleta hadi sparkles, moto.
ambayo itapelekea moto. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo dereva anatakiwa azingatie akiwa kwenye mteremko mkubwa, asione kimbilio la kwanza ni brake za mara kwa mara, kana kwamba au anatakiwa
No, brake ni muhimu, lakini anatakiwa a maintain matumizi mazuri, kwa sababu dereva anaweza akawa ni mjuzi au amekuwa dereva kwa muda mrefu, lakini hajakuwa akiwa kwenye ruti ambayo inahusisha kushuka downhill, sawa.
milima.
Kwa hiyo hapo inabidi tena dereva afanye marudio, aangalie mafunzo tena wakati wa kushuka downhill na matumizi yake ya breki yanakuwaje.
Na pale hapo tumezungumzia katika kushuka milima. Na vipi pale kwenye kupanda mlima? Unaweza ukawa umepanda alafu umefika katikati breki ka fail
Sasa hapa inaweza ikawa sasa changamoto haiwezi kuwa ni matumizi mabaya mostly. Changamoto inaweza ikawa ni kuchelewa kufanya mabadilisho ya vifaa.
ya gia.
Sawa, hapa inaweza ikawa ni matumizi mabaya ya gia ama ni kuchelewa kufanya mabadilisho.
Yes. Mabadiliko. Unakuta breki imeisha, dereva bado anakanyaga twende.
Lazima gari anaendelea kutumia. Kwa hiyo hapa tunasema dereva anatakiwa kuzingatia muda maalum wa kufanya nini service ya gari lake.
Okay. Madereva mzingatie hilo. Sawa, kuna changamoto nyingine ambayo inaweza kupelekea breakdown?
Changamoto nyingine inaweza kupelekea breakdown tunaipata kwenye upande wa mafuta. I mean kwenye upande wa mafuta, yes.
Mafuta kana kwamba petroli au mafuta ya oili au tunaongelea mfumo wa mzima wa mafuta.
Mfumo mzima wa mafuta.
Okay. Na kwenye huu mfumo mzima wa mafuta nini kinaweza kikapelekea tukasema hii
Una sasa hapa breakdown inayotokea hapa ni tofauti tofauti, lakini naweza kuzungumzia mfano mmoja, sawa. Unaweza kuta gari, sawa, limeenda breakdown kutokana na kwamba akiwasha gari lake mafuta hayafiki kwenye mota.
pampu inakuwa imeshindwa kupandisha mafuta.
Mafuta hayafiki kwenye mota. Lakini sasa unaweza ukasema kwamba the source ya hiki chote hichi kama ulivyonijibu kwamba ni kufeli kwa pampu, lakini sometimes sio kufeli kwa pampu.
Pampu. Kumbe kuna shida nyingine.
Ehe. Sometimes sio kila wakati ni pampu inafeli, kwa sababu source unaweza ukawa umebadilisha pump, tuseme mafuta ya umeona mafuta hayafiki kwenye mota, unabadilisha pump.
Yeah.
Ukishabadilisha pump, hujamaliza labda wiki 2, haujamaliza even ile safari, pump imefeli. Unawasha tena mafuta hayafiki kwenye mota. Je, tatizo litakuwa kwenye pump tena?
Hapo inaweza isiwe pampu.
Hapana, lazima uende deep kuangalia. Unakuta sasa, unaweza kuta sasa kule kwenye tank la mafuta limepata infection.
Ndio. I wonder how come infection.
I wonder. Yeah, tanki la mafuta linapata algae, kwa Kiswahili mwani, sawa, linapata algae
Mwani hapo umeniacha kwa sababu mwani najua ni zao au ni oteo lolote linalotokea.
la maji linalokuwa linachangiwa na maji maji.
Ah, okay, ndo inaitwa
Unaona yale matanki ya mafuta, sawa, unakuta limenunulika, limetunzwa muda mrefu, joto limeingia mvuke, limetengeneza algae, sawa, bila kukagua wala kulisafisha, linafungwa kwenye gari, sawa.
eh, okay,
Mafuta yanavyokuwa yamehifadhika mule kwenye lile tanki, ujue yakiwa yanatumika yale mafuta yanatumika pamoja na vile vialgae.
ndio. Na vile vi-infection vidogo vidogo kana kwamba vina
Ehe. Algae inatambaa inakuwa kama yani sijui kuna ile exactly inakuwa pale.
fungus au
Sasa wakati mafuta yanapandishwa kwa pressure, sawa, yaende yakaingia mpaka kule kwenye nozzle ili gari liweze kufanya kazi.
ndio
Hapa katikati wale algae wanatembea, kwa hiyo wanaenda kufanya blockage, wanaziba.
wanaziba vile vitundu vya nozzle.
Kwa hiyo mtu anakazana kubadilisha pump all the time, kwa sababu lazima abadilishe pump obviously kama kituo cha kwanza, kwa sababu ile ndio inayosaidia kuvuta mafuta, si ndio?
Pampu. Yes.
Inayosababisha ile minimal movement ya mafuta kwenye gari.
Na hii inakuwa attached pale kwenye fuel ejector pump, sawa. Lakini sasa mpaka hichi kitokee, ina maana kilichosababisha hii yote ni algae.
Ndio.
Na hili sasa tunasema hii inakuwa ni fungus.
Ambao ni hao fungus.
Kwa hiyo chanzo kinaweza kuwa ni kutokuwa na uangalifu mzuri wakati tunaassemble vifaa vyetu kwenye gari.
Okay, kwa mfano mimi kama dereva ndo tayari nishapata breakdown ya either tushumu mafuta yameshindwa kupanda, na kwamba nikipiga starter gari haipokei. For the first, nitawezaje kujua ni ndo niko katikati ya safari huko, nitajuaje sasa hii breakdown either sio pump ni nozzle?
Yaani hapo lazima ufanye uje utoe tu gari, kwa sababu kama ushabadilisha pampu zaidi ya mara tatu alafu tatizo ni lile lile, lazima utoe gari. Gari liwe towed, lichukuliwe, liende likakaguliwe changamoto ni kitu gani.
Na hiyo ni hasara
Ni hasara kubwa.
kutokana na sababu ambayo inasababisha hiyo fungus. Sawa, unamshauri nini dereva?
Treatment zipo. Treatment zipo. Ni pale tu, yani ina maana hapa tunaenda kusafisha gari kwenye upande wa engine kote. Wanaweka treatment, wanatumia bioactive treatment.
Kwa hiyo hapo mzigo unalala barabarani. Kuhusiana na breakdown ambayo inaweza kusababishwa na mizigo.
Breakdown ambayo inaweza kusababishwa na mizigo hapa kwenye malori inakuwa ni tofauti tofauti. Sawa, hii mizigo ikiwa mizito inachangia breakdown kwenye utofauti mwingi. Breakdown kwa mfano ya matipa, kwa mfano haya magari, malori ambayo yanakuwa na ya tipa, sawa.
Ndio.
Breakdown yake inakuwa sometimes ni explosion.
Mlipuko.
Huu mlipuko huu most of the time unakuwa unatokea pale kwenye nini? Kunapokuwa kunazidiwa kwa hydraulic pressure
Ndio unasikia imekata.
kwenye hydraulic cylinder liner, sawa. Wakati una lori limejaa mzigo mzito, dereva anaenda labda kama ni kwenye mgodi ndo anashusha kile alichokibeba, si ndio?
Ndio.
Wakati anapandisha ile lever ili mzigo umwagike, sawa.
Ndio.
Ukiwa overweight ule mzigo, ile lever inafanyaje?
Inakatika.
Ina fail, kwa hiyo ina fall moja kwa moja, kwa hiyo inatokea explosion. And this is not safety kabisa kwa mtu ambaye yuko ndani ya gari na kwa mtu ambaye yuko mazingira ya karibu na gari, ambaye tuseme ndo anayeangalia lile zoezi zima.
Na katika yuko
Hiyo nayo ni breakdown. Lakini uzito, kwa mfano kwa hao wanaobeba chuma, wanaosafirisha mizigo kama chuma. Nadhani nimeona moja kati ya video, sawa, ile chuma imezidi uzito pale katikati ya lile lori, ikazama tu chini, ile trailer yote ikajikunja, yani imekunjika pale katikati, imebaki kabini mbele na huku kwenye nyuma ya trailer napo kumekunja kutokana na heavy weight.
ndio. Imebanika misili. Yaani ngoja nijaribu kuimagine hiyo video kabla hujanionyesha. Kana kwamba lile tela huwa ni lirefu, si ndio?
Yes.
Limebeba chuma and then zile chuma zikazidi nyuma ikaleta katikati misili ya sambusa.
Ayeye, yani kama ulikuwa unaangalia na mimi hivyo hivyo.
Kutokana na mfano wako na mimi kati nikiwa napitia pitia kuona namna hizi breakdown zinavyokaa, zinavyotokea, ukweli zinatisha.
Sana.
Zinatisha
Na zina cost maisha ya watu kwa kiwango kikubwa.
obviously.
Yeah.
Kuna moja na mimi niliona ya hydraulic ikiwa imefail na mtu alikuwa, yani si ni ile tela imenyanyuka hivi, then kuna mtu chini alafu ikakatika, lakini yule alikuwa hajaandikiwa, alifanikiwa kuvutwa na wenzake kabla haijashuka.
Wow.
Can you imagine namna gani ingekuja kumbamiza pale katikati,
Lakini unajua sometimes huu mzigo huu unaweza kusababisha brake fail,
yaani mzigo na wenyewe ukapelekea breki kufeli.
kufeli, kwa sababu unakuta dereva Anajaribu kupanda mlima, alichokibeba kwenye container ni kizito, overweight.
Of course.
Sawa, anajaribu kutumia breki kwa nguvu ili aweze kumaintain gari, aweze kupanda mlima, asiserereke nalo.
Yes. Kwa hiyo inatoka nguvu ya mvutano
Nguvu ya mvutano, yani hapo si tu nguvu ya mvutano ya gari na mzigo, na nguvu ya akili ya dereva na ya mguu.
pamoja na dereva mwenyewe. Wallahi wakifika nyumbani inabidi tuseme alhamdulillah.
Sio siri, kwa sababu imagine mtu yuko na trailer la amebeba fuel kule nyuma, kapanda mlima, breki imefeli, gari linarudi nyuma, halikontroliki.
Da, na ile ni liquid lakini ina
Na ni liquid ambayo ina uzito wake unazidi kuongezeka kwa sababu unajua mafuta yana tabia kutengeneza wave, maji, kitu chochote cha hali ya mimea tabia kutengeneza waves.
yeah.
As zile waves zinarudi nyuma kutokana na brake failure, zinagonga lile tank kwa nyuma, alafu zinarudisha hivi kama vile unavyoona nguvu ya mawimbi ya bahari.
Ile tank. Kwa mfano
Jumlisha na brake failure anavyorudi nyuma, kama yeye unaweza kusema kuna kitu kunyuma kinamvuta hivi kama kitoi ama yani ajaribu, si rahisi kuwa katika ile hali kwa sababu pressure inakuwa ni kubwa, lakini mi naona dereva ajaribu kushusha jazba kwenye hii hali, aweze kumaintain msukani na awe mtumizi mzuri wa side mirrors,
Aangalie nyuma nini anaenda kugonga.
aangalie nyuma na jinsi gani anaweza na yani hapo kinachotakiwa kumuokoa ni side mirror,
Lakini ndo asikimbilie breki maana steering
steering, awashe indicator kumuindicate wa nyuma yake kwamba yeye yupo kwenye hatari, awashe hazards.
tayari awashe hazard.
Ehe, kwa yani hicho ndo mimi naona dereva anachotakiwa kufanya katika stage kama hiyo, aweze kujimaintain jazba, atulize akili yake, ashike usukani wake, side mirror ndo atakaye kuwa rafiki yake, amwekee wa nyuma yake hazard ili apate nafasi, pamoja na matumizi ya honi. Asilimia kubwa ya madereva wanaweza kulimaintain lile gari linavyorudi katika mserereko na linafika na linasimama, wanaweza.
Madereva wanaweza. Mimi kuna siku kuna katika pitapita zangu huku mitaa ya Ubungo Ubungo hivi, mzigo umetoka huko umefeli breki. Sawa? Kuna kituo cha bajaji. Sawa? Amepiga honi. Watu wamepuuza. Amepiga honi, kashafeli, kumbuka. Na yeye anatafuta sehemu ambayo hata akibamsi apate kusimama.
Mama.
Na pale panaposhukia ni kwenye hicho kituo. Mwenyezi Mungu awalaze waliofariki hiyo siku mahali pema peponi.
Da.
Kwa hiyo ilibidi apite nao, lakini aliwapigia honi. Unaona? Kwa hiyo tu huwa mara nyingi hawazingatii.
Kweli.
Kusema kweli, kuanzia hapo mimi siwezi hata kulifuata lori nyuma nikiwa naendesha. Usicheke.
Ah, ah.
Vitu vinatisha usema kweli kwenye breakdown za malori. Zinatisha. Na kweli katika hilo kubwa
Mungu azidi kuwapa moyo wa ujasiri madereva.
la honi. Ama malori kweli hayapigagi honi mara nyingi, ila kuna zile honi mfululu ukizisikia bo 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 bo. Achana na zile za TikTok tunazofanyia hivi. Kuna zile honi mfululu. Ba, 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 pisha. Hata kama uko mbele yake jaribu kumpisha. Nini iwe kama ni ambulance. Nahisi
Yes.
hiyo itasaidia kuokoa maisha ya watu wengi sana. Na vipi kuhusiana na vipuri? Na vyenyewe haviwezi kuchangia breakdown?
Vipuri vinachangia breakdown kwa 100%. Kwa sababu gani? Vipuri, kuna vipuri original na vipuri feki. Vipuri feki kwenye upande sawa, kwa mfano sleeves original zinajulikana, sleeves fake zinajulikana. Ukija kwenye gasket zinajulikana original na feki, sawa.
Yeah.
Seal zinajulikana, lakini sasa kutokana na hali na standard ya maisha, watu wanaona feki ni bora kuliko ghali, lakini watu hawa
Ni bora kuliko gari. Babangu alishawahi kuniambia nafuu siku zote ni ghali.
gharama.
Kwa sababu kwa namna yoyote kilicho kirahisi leo, kesho lazima kinaweza kukugharimu kikubwa.
Lakini kutokana na hali ya maisha na misingi ya maisha ambayo sasa hivi tunayo, mtu anaona bora anunue nyepesi, alimradi aendelee na safari, baadaye atanunua tena. Anasahau hapa katikati ana risk.
Maisha yake mwenyewe
Kwa sababu tukichukulia mfano, kuliko mtu anunue mafuta expensive ya hydraulic, anachagua kununua mafuta ya bei rahisi ya hydraulic ambayo yanakuwa hayako pure, yanakuwa na impurities. Na tunajua mafuta ya hydraulic yana heat.
yanapata moto
Sasa yakihit
kwa muda wowote, yanaweza kusababisha
explosion, kwa sababu yakihit mafuta hydraulic yana kiwango chake maalum cha kuhit, lakini yakihit pamoja na impurities hayawezi kucool kwa sababu kuna impurities, nazo zile impurities zinashika moto.
zinashika moto,
Kwa hiyo kucool kwake kunakuwa sio kwepesi.
ndipo inapokuja kutokea
Kinachotokea pale kwenye ile cylinder ni explosion.
na huo mlipuko unapelekea kupoteza kwa maisha na pia chombo chenyewe, maana mfano
Maisha ya watu. Yes. Hasara kwa watu, hasara ya matengenezo.
kukarabati lile gari mpaka lirudi. Tuzingatie jamani, nafuu siku zote ni ghali. Kwa kumalizia, kwa ushauri wa haraka, nini tuzingatie ili kuepuka hizi breakdown zisizotarajiwa na hususa zikiwa ni za mara kwa mara?
Kwa ushauri wa haraka au kwa ushauri ambao mimi naweza kutoa, tunajua kwa misingi ya maisha ya Watanzania, kwa misingi ya maisha ya madereva, no, kwa msingi wa maisha ya shughuli za Watanzania, sawa, za maendeleo ya Watanzania yamebebwa sana kwa asilimia kubwa na mgongo wa dereva.
Madereva.
Bila dereva hakuna chakula, hakuna maendeleo.
Of course.
Dereva anatuletea chakula. Walori ndo wanayesababisha Dar es Salaam ambapo hakulimi kwa kiwango kubwa, kuna mahindi, alete kule mzigo.
Atoke huko alete
Kwa hiyo msingi wetu wa maisha na maendeleo ya nchi ni siri ya dereva.
yanabebwa na dereva. Miti.
Kwa hiyo
Kongole zote tunazipeleka kwa madereva, ni watu wa muhimu sana.
ni watu wa muhimu sana kuhakikisha kwamba misingi ya maisha ya Watanzania na msingi wa nchi kwenye upande wa maendeleo ikiwa ni kuhakikisha vifaa, chakula na matumizi ya ziada ya mwanadamu anatuletea karibu.
Inaenda.
Hii yote ni nguvu ya dereva. Umeona? Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa wamiliki wa malori, wawe ni wa kwanza kumsikiliza dereva kwa zile breakdown zote zinazokuwa njiani,
Okay.
kwa sababu dereva ndio aliyebeba mzigo. Dereva ndio anayeendesha gari. Changamoto ya mmiliki wa lori kumsikiliza mtu wakati baina yake na dereva inasababisha dereva asipate huduma nzuri kwa wakati.
Na mimi kwa kuongezea hapo jamani, tu maintain magari yetu, service za mara kwa mara na kuepuka hayo matumizi yasiyo sahihi ya brake wakati wa itilafu yoyote itakayotokea, aidha ukiwa unapanda mlima au ukiwa unashuka mlima.
Yes.
Tuzingatie vipuri original,
Kweli. Na dereva, tafadhali kagua gari lako kuanzia kwenye oil, matengenezo na mabadilisho ya spare part ambazo zimewekwa kwenye gari lako kabla hujaanza safari, kwa sababu hii inaonyesha kiwango gani cha usalama utakapo nacho kuanzia mwanzo wa safari yako mpaka mwisho wa safari yako.
na mlinzi wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Haya, kufikia hapo tuseme asante kwa watazamaji wetu. Kama tulivyojitambulisha awali, mimi ni Wema.
Na mimi ni Shamsa.
Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, ila mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Kila Ijumaa tutakuwa na wewe tukikuletea hadithi, historia na kila kitu kinachohusiana na malori, maisha halisi ya madereva na ya wamiliki. Kipindi hiki kimedhaminiwa na Samol Automotives ambao ni wauzaji na wasambazaji wa spare parts za malori ya Kichina. Wanapatikana Nelson Mandela Road na pia kwa simu namba.
0795 700 700, 0752 600 700. Na wanapatikana katika mitandao ya kijamii kama Samol_Automotive.
Usiache kusubscribe. Asante.
Welcome to Samol Automotives.